Haleluya.
Amen.
Wangapi wamefurahi katika ibada ya leo? Hebu piga makofi ya furaha. Makofi ya kinabii.
Amen.
Makofi ya kinabii.
Amen.
Wewe ulifungiwa uchumi. Ulifungiwa uchumi. Umefungia mama huyo uchumi.
Tunafunga ndio.
Kwa nini?
Yaani tunafunga. Unataka
Nauma tumbo.
Anaumwa tumbo. Sasa namponyaje huyu mtu na yuko mbali? Yaani yuko Kenya, nitamponyaje na siwezi kusafirisha haya maji? Kuna namna ya kumponya. Naomba muangalie. Kwa sababu nampenda na ni mtoto wangu pekee. Na wewe unampenda ndugu yako pekee. Kuna namna ya kumponya ndugu yako. Nakufundisha lakini unanipa sadaka. Kaa, unatoa sadaka. Fungua. Nyanyua mikono juu. Sio wewe, wewe usitoe. Nyanyua mikono juu. Si unaumwa tumbo? Si unaona haya maji? Sema damu ya Yesu. Nitakavyoweka mdomoni tu ikiingia hapo yule amepanangalia.
Vigelegele kwa Yesu. Ndivyo watu wanavyoponywa namna hii. Wewe unayesikia sauti hii, hii ni kongamano limeanza sasa. Moto unawaka kuzimu.
Na wewe utapona kichwa, na wewe utapona kichwa. Nimeona kichwa chako kinaumwa. Haya, pokea.
Sina cha kujivunia ila neema yako. Neema yako yanitosha. Sina cha kujigamba ila
Sikiliza. Huyu hapa alikuwa anaumwa nini?
tumbo.
Yaani namna ya kumponya ndugu yako, unamponya ndugu yako ukiwa hapa hapa. Akiamka amekuwa fresh. Fungua.
Neema yako yanitosha.
Njoo. Sasa tunamalizia moja kwa moja.
Ongeza makofi ile tena.
Na wewe wa kichwa pokea.
Yes.
Na wewe unaumwa kichwa?
Leo ni maajabu makubwa kabisa. Ndivyo inapoanza kongamano. Nabii anakunywa watu wanapokea uzima.
Makofi.
Ongeza tena makofi na vigelegele.
Tulisema saa 9 kongamano linaanza. Sasa tutakuja saa 9 ikifika tunaanza miujiza tu ya kongamano.
Amen.
Sawa?
Amen.
Miujiza nini?
Kongamano.
Mpigie ndugu yako simu, chukua simu haraka haraka. Askofu Saila amesema zima. Sasa washa, mpigie mwambie njoo kongamano linaendelea. Utanisamee askofu, nimepinga kidogo. Lakini sijakupinga, nimesema wapigiwe ili waumini wawe wengi. Mpigie jirani yako mwambie kongamano linaendelea, sawa?
Amen.
Neno moja.
Kazi kubwa.
Umeona namna kumponya ndugu yako. Yuko wapi yule? Mbona amelia kabisa? Njoo mtu mpendwa. Tumbo limepona kabisa. Njoo mpendwa wangu. Mtoto wangu ananipenda sana. Tumbo kweli limepona, sema ukweli.
Kweli baba, nimepona, nimechoka.
Umechoka tu? Ngoja nataka utapike. Iko wapi ni maji yangu?
Mpigie mheshimiwa makofi na vigelegele bwana.
Uchovu uondoke. Sawa, uchovu utaondoka, lakini kuna kitu unatakiwa utapike wakati nimemeza maji ya damu ya Yesu. Pigia Yesu makofi zaidi.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Chukua. Yaani nikimeza wanatapika. Mwingine anaumwa kichwa. Na wewe njoo. Makofi. Umesikia ile ushuhuda ilikuwa imezungumza kwamba mtu anakunywa mwingine anapona, sema connection.
Connection.
Lakini wewe unaanza kusema, huyu mama anasema uongo. Sio uongo. Mambo ya rohoni ina ukichaa kidogo. Mambo ya rohoni na nini?
Na ukichaa kidogo.
Na ndio maana watu wenye elimu kuipokea ni ngumu, lakini ina
Penda wazimu fulani hivi.
vipi? Umepona? Haya, barikiwe. Kama nini? Hujapona? Haya, haya kidogo. Haya. Fungua kinywa. Wangapi walitenda miujiza kupitia maji? Makofi kwa jina la Yesu. Haya, kimbia, funga line hapa. Leo tutagawa kwa watu wachache tu. Na sijui kwenye kongamano kama tutakuwa nayo kwa sababu
Ule wa 12 mstari ule wa 11.
Matendo ya Mitume 12 mstari wa 11. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yamkini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Karibu.
Baba, neno linasema kwamba Petro akapata fahamu. Na mimi niko mbele zako masaa haya kutoa shukrani baada ya kupata ufahamu ya kwamba Mungu wako Baba ananitetea, ananipigania na familia yangu. Kwa sababu toka nimeanza kuabudu kwenye madhabahu hii sijawahi kupungukiwa Baba. Ninaona tu mambo yanafanyika kirahisi rahisi tu. Sasa watoto wangu wamekuwa kichwa. Huyo Elisha hapa tayari sasa niko kwenye process ya kumshughulikia ili apate mkopo aende chuo kikuu Baba, lakini kwa ajili ya maombi yako.
Amen.
Lakini watu wengi wanaweza wasiweze kufahamu, lakini Biblia inasema kwamba Petro akafahamu, ingawaje malaika alienda kumtoa alikuwa hajafahamu, lakini baadaye akafahamu kwamba hakika Mungu amemtuma malaika. Na mimi nimetambua hakika kwamba Mungu wako Baba na maombi yako ndio amefanya hivi. Hivi juzi juzi mke wangu aliumwa, alikuwa anaumwa sana. Nilikuwa sipo, nilikuwa nimesafiri Baba, lakini wewe umekuwa jicho la nyumba yangu na amekuwa sasa amekuwa salama. Maana aliandikia message moja tu kwamba ninakufa. Na mimi nilikuwa natafuta mtandao network ili tuweze kuwasiliana naye, lakini sikupata. Lakini siku hiyo message iliingia kwa ajabu. Nimeamka tu asubuhi naangalia message namna hii, naangalia simu yangu namna hii, naona message ya mke wangu. Wakati usiku kucha nilikuwa natafuta namna ya kupata mawasiliano wasiliane naye, lakini sikuweza. Lakini Baba amekaa katika leo, ameteseka ila hujamwacha. Sasa amekaa vizuri, amekuwa na afya nzuri. Nikasema sasa sina maneno ya kutosha, na lugha yetu ni nyepesi sana, haina maneno ya kutosha kusema kushukuru kwa Mungu. Lakini Baba, mimi nasema asante kwa jinsi ambavyo unavyopambana na familia yangu Baba. Ni hayo tu mheshimiwa.
Amen. Barikiwe sana. Petro amefunguka.
Karibuni. Karibuni mpokee baraka ambazo Baba amewaandalia siku ya leo.
Watoto wanajua kusoma neno, hawa watumishi hawa.
Wakitoka hao mtaunganisha.